Tusiseme tu, lazima tuwe tumehakikisha tuko ndani ya vigezo vya wale ambao hawataogopa.
Amina.
Kwa hivyo leo tulisema ni kwamba tutaenda kujifundisha ama kuwasilisha somo letu linalohusiana na uwakili wa kina mama. Kesho tutaashiria vijana, angalau wale ambao wamebalehe, yaani wale ambao wanaelekea kuingia katika mambo ya ndoa, tutaangazia hao. Kesho kutwa tutaangazia mambo ya utumiaji wa pesa. Halafu Sabato tutaangazia uongozi wa kanisa sasa, uongozi wa kanisa. Kwa hivyo bila kupoteza muda, ningependa kwanza nianze na utangulizi huu, maana vile ninaona Mungu anatuongoza katika makambi haya, naona kama kuna utaratibu mzuri katika kufundishana. Sasa ningependa nisome koti moja hapa na andiko moja, halafu ndio nianze sasa somo langu. Ninasoma kitabu inaitwa DA, Desire of Ages. Hicho kimenivutia kwa akili kwa sababu vile nimeona tunaendelea katika mafundisho. DA 182 paragraph number 1. DA 182 paragraph number 1. Inasema Mungu humuita mtu kufanya kazi fulani. Mungu humuita mtu kufanya kazi fulani, na anapoiendeleza kufikia hatua ambayo uwezo wake unaruhusu, Bwana huleta wengine ili kuiendeleza zaidi. Kwa hivyo nukuu hii inatuambia kwamba Mungu anaita mtu afanye kazi kwa uwezo wake, baadaye anaita na wengine wanaendeleza kazi hiyo zaidi, wanaendeleza kazi hiyo zaidi. Kwa hivyo vile nimeona tunaendelea kufundishana, tunapoendelea na masomo, nimeona tunaendelea kuchangia vizuri, maana sisi vile mnavyotuita walimu, sisi tunafahamu yote. Kuna ambako Mungu ametufikisha kwa ufahamu, kuna kule ambako pia wewe amekufikisha. Kwa hivyo kila ambacho mimi nimejua, najua kulingana na uwezo ambao Mungu ameniwezesha, nawe Mungu akikufunulia basi utaendeleza zaidi. Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 14 aya ya 30 na 31. Kwa hivyo tunapoendelea kujifundisha, ikiwa wewe umefahamu kwa kiwango chako, usije ukaona mwingine kwamba amepungukiwa. Ni Mungu tu ametekeleza hivyo, kama yeye ndiye ameamua kazi yake itendwe kwa jinsi hiyo. Hebu soma mwenye ako na somo.
Inasema hivi: lakini mwingine aliyeketi
Hapa Paulo anazungumzia kanisa vile linafaa kutekeleza wajibu. Kwa hivyo anazungumza, anaashiria kuna mwenye amesimama anaendelea kufundisha. Sasa anakuja anasema, lakini yule aliyeketi
akifunuliwa neno,
akifunuliwa neno,
yule wa kwanza na anyamaze,
yule wa kwanza na anyamaze.
kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja.
Vile naona tunaendelea kusoma ni kwamba hata swali linapoulizwa ama somo linapopelekwa, kuna washiriki wengine pia wanainuka wanaleta hoja mbadala inayoongezea nguvu kile ambacho kinaendelea. Kwa hivyo hiyo ndio imenipendeza nikaleta wazo hili kwamba Mungu amempa kila mmoja uwezo wake. Kwa hivyo kila mmoja akielewa vile Mungu anamtumia, basi unaweza ukatekeleza kulingana na vile Mungu amekuwezesha, kulingana na vile Mungu amekuwezesha. Sasa ningependa nianze somo langu la uwakili. Leo nitaangazia wamama, hasa wale ambao wako na hamu ya kusikiliza watapata faida. Wale ambao wako na hamu ya kusikiliza watapata faida. Na vile tulisema makambi inakuwa faida kwa wale ambao wako makini, wapeleke injili kwa wengine baada ya kusikiliza. Sasa nipe Wakorintho wa kwanza 4 aya ya kwanza mpaka 2. Hapo ndio tunaanza somo. Mama kama wakili, nafasi ya mama katika uwakili wa shamba la Mungu ni gani? Hiyo ndio tunaangazia leo. Soma.
Inasema hivi: mtu na atuhesabu hivi
Mtu na akihesabu hivi
Kuwa tu watumishi wa Kristo
Kuwa tu watumishi wa Kristo
na mawakili wa siri za Mungu.
na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hivyo sisi sote ni mawakili. Ni mawakili. Lakini mawakili hao wanatambulika kwa kigezo gani? Sasa malizia ya pili.
Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili
Inayohitajiwa katika mawakili.
ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Kwa hivyo wakili anafaa aonekane kuwa mwaminifu. Wakili anafaa aonekane kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Kwa hivyo sote ni mawakili, lakini tumeanza na kipengele cha kila kimoja sehemu yake. Leo tunaangazia mama. Nafasi ya mama kama wakili. Maana jana tuliangalia Adamu kama wakili ambaye Mungu alichagua katika wanadamu, wakili wa kwanza. Leo tunaangazia mama. Sasa mama, kuna wale ambao wanaposoma andiko la Mwanzo 2:18, kuna wamama wakisoma andiko hilo wengi wao wanafikiri hawana sehemu ya kutekeleza. Nikusoma hilo andiko.
Mwanzo 2:18 inasema hivi.
Lakini leo somo hili mkisikiliza kwa makini utagundua mambo mengi sana, utakuja kupata kwamba mama ako na sehemu kubwa hata kushinda baba, kulingana na somo hili litakapoenda. Sasa soma hili tusikie.
Inasema hivi, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake,
Si vema mtu huyu awe peke yake.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Sasa unaposikia msaidizi, msaidizi wa kufanana naye, unaposikia neno hilo, wengi wanaona kama sasa mume ndiye anafaa afanye kila kitu, afanye kila kitu. Unajua gari, nikipeana mfano, gari haiwezi sukumwa kama ijakwama, ilemewe na uwezo wake na ama imeisha mafuta. Kwa hivyo unaposoma andiko hilo unaweza ukaona kama mke anakuja kumsaidia baada ya kila kitu kimelemaa, ama baada ya ameishiwa kabisa, hana uwezo wa kuendelea. Hapo ndio anafaa aingie nini? Lakini sio hivyo. Lakini sio hivyo. Kwa nini nasema sio hivyo? Maandiko yanasema kwamba mama ndiye anayejenga nyumba, ndiye anayejenga nyumba. Sasa tutakapoendelea ndio utaona kwa nini mama anachukua sehemu kubwa katika uwakili wa kanisa la kwanza la nyumbani. Kwa hivyo nafasi ya mama ni kubwa katika majukumu yake katika kwa nyumba ama katika kanisa la kwanza. Katika kanisa la kwanza. Kitabu cha Methali, Methali 14 aya ya kwanza tutasoma mpaka aya ya pili. Inatupa kile ambacho mama anafaa kufanya. Methali 14 nisomee 1 hadi 2.
Inasema hivi, kila mwanamke aliye na hekima
Kila mwanamke aliye na hekima.
hujenga nyumba yake,
Hapa sasa ndio tutaanza kujenga msingi wa topic hii. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake.
bali aliye mpumbavu
Bali aliye mpumbavu
huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
anabomoa kwa mikono yake mwenyewe. Sasa hapa tunaambiwa mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake. Na katika Biblia mwanamke anafananishwa kama kanisa. Mwanamke anafananishwa kama kanisa. Kwa hivyo mwanamke anajenga nyumba gani? Ya kwanza, maana Adamu alipoletewa msaidizi, mke wake hakuja kujenga. Kwa hivyo nyumba yenye inazungumziwa hapo kwanza sio nyumba kama hizi tunaishi hizi za matope. Maana mwanamke anapoolewa na mumewe haendi kujenga huko. Kwa hakika wale ambao wanaelewa Mungu kuingia kwa ndoa hawafai kuolewa na mume ambaye hana makao na hana vitu vya kutumia. Maana Adamu ili aletewe mke alikuwa na kila kitu na sehemu ya kuishi, ndio mke akae. Kwa hivyo mke hakuja kujenga. Kwa hivyo nyumba yenye mke anajenga ni gani? Nyumba yenye mke anajenga ni gani? Sasa nisomee 3:6 Waibrania. 3:6 Waibrania.
Kwa hivyo mwanamke ako na jukumu kubwa katika uwakili wake katika shamba la Bwana. Hiyo nyumba ambayo mwanamke mwenye hekima anajenga ni gani? Hebu soma tusikie.
Inasema, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu,
Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu,
ambaye nyumba yake ni sisi,
ambaye nyumba yake ni sisi,
kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho.
Na ukilemewa utapea Mungu akusaidie. Kwa hivyo hapo tunaona Kristo ni kama mwana wa nyumba ya Bwana, na nyumba hiyo ya Mungu ni sisi. Paulo anazungumzia kanisa la Waebrania, anasema nyumba hiyo ya Bwana ni sisi. Kwa hivyo nyumba ya Bwana ni watu, ni watu. Na tumeona katika uwakili kwamba kanisa linaanzia, kanisa la Mungu linaanza kwanza na wawili au watatu, linaanza kwa nyumba. Kwa hivyo mwanamke kama kanisa anajenga kanisa la Mungu, anajenga kanisa la Mungu. Kwa hivyo kanisa hilo analianzia kwake nyumbani, analianzia kwake nyumbani. Hiyo ndiyo inakusudiwa hapo kwamba mwanamke mwenye hekima atajenga nyumba, atajenga nyumba. Na nyumba hiyo tumeona ni sisi. Nyumba hiyo haijengwi na mawe yenye yamekufa, inajengwa na mawe yaliyo hai. Kuliko Petero wa kwanza 2:5. Kwa hivyo ningependa tuteremke pole pole, na hilo andiko limesema kwanza, kama tukishikamana. Hebu rudie andiko kwanza, alafu nishikanishe na nukuu hapa, ndio uone kwa nini hiyo andiko linasema kama tukishikamana, sisi kama nyumba. Hebu soma hiyo 3:6 kwa Ibrania kwanza, ndio tuende nishikanishe na nukuu iko hapa, ndio huo mtiririko ueleweke vizuri.
Bali Kristo kama mwana
Bali Kristo kama mwana
juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi,
ambaye nyumba yake ni sisi,
kama tukishikamana na ujasiri wetu
kama tukishikamana kwa ujasiri wetu
na fahari taraja letu mpaka mwisho.
Kwa hivyo hii nyumba ili iwe ya Mungu lazima ishirikiane mpaka mwisho. Na mwanamke tunaambiwa ndiye mjenzi wa nyumba, na hiyo mwanamke ni mwenye akili, yaani mwenye hekima, na mwanamke ni kanisa, na mwanamke ni kanisa, kulingana na Waefeso ile 5:25 na 32. Kwa hivyo sasa tunaambiwa kama tukishirikiana mpaka mwisho ndio tutakuwa nyumba ya Bwana. Sasa sikia nisome nukuu hapa, Mama White vile anasema nafasi ya mwanamke. Kwa nini mwanamke awe wa muhimu sana katika kujenga kanisa la kwanza linaloanzia nyumbani? Hii inasoma kitabu inaitwa Adventist Home. Adventist Home AH 240.1. 240.1 inasema ushawishi wa mama wafika hata milele. Ushawishi wa mama wafika hata milele. Nyanja ya mama inaweza kuwa ya unyenyekevu, lakini ushawishi wake ukiunganishwa na ule wa baba hudumu milele. Kwa hivyo unaona ushawishi wa mama unadumu milele, unadumu milele. Yaani mama kama wakili wa kweli mwenye mwelewa, akiwa na ufahamu wa Mungu, basi ushawishi wake unasaidia nyumba ile kusimama, nyumba ile kusimama. Sasa sikia vile anasema hapa akimalizia, anasema baada ya Mungu, nguvu ya mama ya kutenda mema ndiyo yenye nguvu zaidi duniani. Unaona? Yaani next to God, mwenye ako na nguvu zaidi duniani ni mama. Unaona? Kwa hivyo mama ambaye anamuelewa Mungu, ambaye anamuelewa Mungu, ako na nguvu zaidi ya mtu yeyote katika dunia hii, na ushawishi wake wafika milele, wafika milele. Ndio hiyo andiko linasema nyumba hiyo ikiwa ikishikamana. Kwa hivyo mama mwenye hekima ikiwa atasimama kujenga nyumba yake katika maadili ya Mungu, nyumba hiyo inasimama na inakuwa Na nguvu. Yaani kanisa yenye inatoka kwa familia hiyo ni kanisa la nguvu ambalo linaendeleza kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu. Kwa hivyo mama tumesema kwanza anafananishwa na kanisa. Anafananishwa na kanisa. Sasa mama akifananishwa na kanisa, unajua kanisa ndio litakalopoteza watu wengi katika ulimwengu huu. Katika ulimwengu huu kanisa ndio litakalopoteza watu wengi. Kwa hivyo mama ikiwa hajui Mungu, wewe mama hata ukiwa unamjua Mungu, wewe kugeuza familia yako imufikie kimo cha Kristo ni vigumu kuliko vile mama mwenye amemja Mungu kugeuza watoto. Yaani mtoto kugeuzwa na mama ni rahisi kuliko mwanaume kugeuza watoto. Mama ndiye ako na ushawishi mkubwa kulingana na hiyo nukuu. Kwa hivyo mama ndiye amefananishwa kama kanisa. Wewe kama mume unakuwa una uwezo wa kumfahamu Mungu, lakini mume ukaangi kwa nyumba sana, mama ndiye ako hapo, tena ndiye anakuwa na watoto kwa muda mwingi. Kwa hivyo ukiangalia katika kanisa, mama kama kanisa sasa, unapata hapo ndio wengi wanageuziwa masuala ya Mungu, na katika kanisa ndio wengi watapotea. Kwa nini? Kwa sababu wanafikiri hapa ni kanisani, hatuwezi tukawa tumefuata uongo, tunamwabudu Mungu. Na hapo umepata wamegeuziwa Mungu. For example, hebu nisomee Mathayo 23 aya ya 13. Mathayo 23:13. Sasa tunaangazia mama kama kanisa ambaye anafaa atekeleze wajibu wa kanisa la kweli kwanza kwa nyumba yake. Ikiwa mama hamjui, lazima atakuwa tofauti, mvuto wake utapoteza familia nzima, ukianza na watoto mpaka baba. Soma usikie.
23:13 Mathayo. Ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Hao waandishi na Mafarisayo wanaozungumziwa walikuwa ni watu wa kanisa. Kwa hivyo na mama ambaye hamchi Mungu, na tumeona amechukua nafasi katika familia, amechukua nafasi katika familia, nafasi kubwa, na Biblia inamfananisha yeye kama kanisa. Sasa tunaelezwa wale wanakuwa kanisani. Sasa hii inatulinganishia mama ambaye hamjui Mungu, kile ambacho anaweza kufanya kwa familia. Hebu soma.
ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii.
Ninyi wenyewe hamwingii. Kwa hivyo mama, vile tumeona ushawishi wake ni mkubwa, ushawishi wake ni mkubwa. Kwa hivyo katika nafasi ile yenye amepewa, ikiwa hatakuwa amemjua Mungu, anaweza akazuilia watu wa familia yake kuingia mbinguni. Anaweza akazuilia watu wa familia yake kuingia mbinguni. Tukianza na watoto, yaani ile tabia yake na vile anatenda wajibu wake kwa nyumba, hiyo peke yake inaweza ikavunja hiyo nyumba na ikaharibu kanisa la awali ama kanisa la baadaye. Hebu soma 15 hapo hapo.
Inasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu
Mara
mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
Kwa hivyo tunazungumzia mama kama kanisa, kama kanisa. Yaani mama mwenye ajui mambo ya Mungu, huyo atakuwa tatizo kubwa katika familia. Mume hata akiwa amemjua Mungu, lazima atatoa jasho sana katika kufundisha familia hiyo, maana ushawishi wa mama na mafundisho yake baadaye tutaangalia kwa makini tuone yatakuwa aje, yatakuwa ya kupindua. Kwa hivyo mume anaweza akaja masaa yale yenye anakuja kwa nyumba akawafundisha, kuwafundisha. Maana Kristo kama mume wa kanisa alisema hivi. Kwa hivyo na mume ambaye anamcha Kristo Lazima basi afanane Kristo. Hebu nisomee ile 43 Luka. Mume anafananishwa na Kristo. Mume kazi yake ni kupeleka ujumbe katika kila sehemu ambayo inahitajika. Kwa hivyo mama ndiye anabaki kuna watoto kwa muda mwingi. Sasa sikia vile Kristo alisema, alafu nikuonyeshe kwa nini mama ako na nguvu na ushawishi mkubwa katika kutekeleza wajibu wa kanisa la kwanza inafaa kwenda mbinguni. Kusoma
Luka 4:34 inasema hivi.
Luka 4:43.
Inasema hivi, akawaambia,
Huyu ni Yesu anaongea kama kichwa cha kanisa. Akawaambia
imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia,
katika miji mingine pia.
maana kwa sababu hiyo nalitumwa.
Naona? Kwa hivyo Yesu anasema habari ya Mungu anafaa ipeleke kwa miji mingine. Kwa hivyo mume pia ambaye amemwelewa Mungu anafaa apeleke habari njema ya Kristo kwa miji mingine. Sasa mume anapoenda miji mingine, ikiwa mama amjui Mungu, katika harakati hizo za mume kuenda katika miji mingine, kila ambaye atakuwa amefundisha watu wake, ikiwa mama ajui Mungu huyo wa mume, ina maana atakuja pale kimegeuzwa. Atakuja pale kimegeuzwa. Itageuzwa kwa njia gani? Mama ndiye amesimamia sehemu kama kanisa. Tena yeye ndiye ako karibu zaidi na watoto muda wote. Kwa hivyo mume akienda, ikiwa mama hamjui, atafanya aje? Hebu nisomee 15:1 Mathayo. Atakuja pale kile chote chenye alikuwa amefundisha kimegeuzwa. Kimegeuzwa tena ataanza vizuri. Na itakuwa vigumu. Nikusoma usikie.
15:1 Mathayo.
Nitasoma mpaka 3.
Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu.
Hapa tunaozungumzia ni kanisa la Wayahudi linazungumziwa hapa. Kwa hivyo mama tunamweka hapo mwenye hajamfahamu Mungu kila anaweza fanya. Mafarisayo wakafanya aje?
Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyafundisha mapokeo ya wazee?
Wakasemaje?
Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula.
Kwa hivyo hapa walikuwa na mapokeo, hawakuwa na elimu ya Mungu, walikuwa wameachana na Mungu, wameshikilia mapokeo. Sasa ikiwa na mama naye ameshikilia mapokeo, sasa sikia hapo vile Yesu alimwambia baadaye.
Akawajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huiharifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu?
Unaona? Kwa hivyo mume akienda kupeleka ujumbe, ikiwa mama amjui Mungu, atakuja apate ni mapokeo yameanza kufanya kazi kwa nyumba. Mapokeo. Maana watakuwa wamemsahau Mungu, wameharibu utaratibu wote wa Mungu. Kwa sababu hata mwenendo wake peke yake kila anatekeleza hiyo peke yake inapoteza watoto na inasambaratisha familia. Inasambaratisha familia. Kwa hivyo hapa sasa ninazungumzia mama ambaye anamjua Mungu. Mama ambaye anamjua Mungu kila ambaye anafaa tena. Lakini yule hamjui bado unaendelea kuona madhara ambayo yanayaleta kwa nyumba. Inaleta kwa nyumba. Sasa hapa ningependa nisome, kabla nisome nukuu hii, maana mama amefananishwa kama kanisa. Kanisa lolote ambalo halimchi Kristo, kanisa hilo shetani alifanikiwa aweke kichwa chake hapo. Watu watakuwa wakienda hapo wanajua wanamwabudu Mungu, lakini wanamwabudu shetani. Wanamwabudu Mungu lakini ni shetani. Leo hii makanisa yenye yamejaa ni makanisa ya shetani, sio ya Mungu. Hebu nipe 2:12 hadi nipe 2:12 kitabu cha Ufunuo. Nisomee mpaka 13. Kwa hivyo kanisa, yaani mama kama kanisa, shetani amemteka. Basi jua hapo uongozi wenye utakuwa hapo ni wa shetani. Yaani shetani mwenyewe ndiye atakayetekeleza masuala ya nyumbani, maana amechukua usukani. Nikusoma
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo
Andika.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo
Najua ukaapo,
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani,
najua ukaapo, huko ndiko kiti cha shetani.
nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu.
Kwa hivyo hata hapo ni ambaye inaandikiwa malaika. Malaika. Na tunaambiwa katika kanisa hilo kuna kiti cha shetani. Nani inaleta mfano huu kwamba mama kama kanisa, shetani alifanikiwa weke kiti chake, amteke mawazo yake. Sasa hapo itakuwa ni shughuli kubwa, maana tumeona ushawishi wake ni mkubwa, ni mkubwa, ushawishi wake ni mkubwa kama ambaye kuna Mungu. Maana mume wake anapoenda mbali na mama amjui Mungu, yale ambayo yatakuwa kwa familia sio yale mume aliacha, yatakuwa yamesambaratishwa yote. Mfano, tukipeana mfano wa Paulo. Paulo alikuwa anaenda anakaa hata miaka 2 nje, tuseme ako na mke, atakuja apata hata wanyama kitambo wameolewa kwingine. Hebu soma kitabu cha Matendo, Matendo 28 tusomee 30 na 31. Kwa hivyo tuko na kazi ya kufanya. Mama ako na kazi ya kufanya, hasa yule amemwelewa Mungu. Yeye ndiye ako na jukumu kubwa. Baadaye nitakuonyesha katika nukuu za Ellen White vile Matendo 28 30 na 31.
Inasema hivi, akakaa muda wa miaka 2 mizima.
Tumeona Kristo alikuwa aende miji mingine. Sasa wale wote ambao wameita Kristo mawakili wake tena ni wanaume, wanafaa waende wapeleke injili huko chini. Sasa tatizo ni kwamba ikiwa mwanamke ambaye hamjui Mungu naenda akae kwa muda huo wote, utakuwaje? Kusoma anza hiyo andiko vizuri.
Akakaa muda wa miaka 2 mizima katika nyumba yake aliyokuwa ameipanga, akawakaribisha watu wote waliokuwa wakimwendea, akihubiri habari za ufalme wa Mungu, akiyafundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo kwa ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu.
Na kwa hivyo hapa tunaona Paulo alikaa mji, akakodisha nyumba, akakaa miaka 2. Sasa wewe niambie, leo hii wanawake tulio nao leo ambao hawamchi Mungu, na nabii wetu anasema katika kitabu chake cha Gospel Workers kwamba wanawake wa zamani walikuwa wanamcha Mungu kuliko hao wa zama za siku za mwisho. Kwa hivyo kwa leo wewe kama mume, ikiwa hata hawamjui Mungu, utakuja upate hata wameolewa kwa jirani ama wameenda ziara zao zingine. Na mama mwenye amchi Mungu, maandiko yanasema mwanamke asivae mavazi yampasao mwanaume, kulingana na Kumbukumbu ya Torati 22, kusoma 22 aya ya 5. Sasa ikiwa mama amchi Mungu akivaa mavazi yampasao mwanaume, ina maana watoto watakuwa wa kushawishika kwa urahisi. Na leo hii hiki kikosi ambao naona ama hao watu ambao leo hii unaona wengi ambao wameathirika sana na masuala ya imani na mambo mengine tabia, ukijaribu kufuatilia unapata shetani ametumia mama kutekeleza hayo yote. Maana mama alishawishika kwamba equal rights zenye zinatangazwa na shetani kupitia kwa wanadamu. Sasa akaanza na ile kuact kama mwanaume, kupitia yeye kizazi chote kimeshawishika. Hebu soma hiyo andiko kwanza, alafu nisome nukuu iko hapo.
22:5 Kumbukumbu la Torati. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo
Kila afanyaye mambo hayo.
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Kwa hivyo mwanamke kama hamjui Mungu akitenda jambo linawaingia watoto wake kwa urahisi, watoto wake kwa urahisi. Yaani watoto wanashawishika na mama kuliko kushawishiwa na baba. Kwa nini? Ezekieli 16 Nisomee 44. Alafu nisome nukuu iko hapa. Ezekieli 16 aya ya 44.
Inasema hivi, inasema, tazama, kila mtu atumiaye mithali
Kila mtu atumiaye mithali
atatumia mithali hii kinyume chako akisema, kama mama ya mtu alivyo,
akisemaje? Kama mama ya mtu alivyo,
ndivyo alivyo binti yake.
ndivyo alivyo binti yake. Kwa hivyo binti akiona vile mama anabehave, binti yake ndivyo anakuanga. Sasa Ellen White naye anaongezea akisema katika hicho kitabu cha Adventist Home 240.5, Adventist Home 240.5 AH, anasema kama mama ndivyo na watoto. Uhusiano wa upendo mkuu zaidi duniani ni ule uliopo kati ya mama na watoto, kati ya mama na mtoto wake. Kwa hivyo hapa anasema uhusiano mkubwa duniani, uhusiano wa upendo mkuu zaidi duniani ni ule uliopo kati ya mama na mtoto wake. Mtoto huvutiwa zaidi na maisha na mfano wa mama kuliko ule wa baba, kwani kuna kifungo imara na chenye upendo mwingi zaidi kinachowaunganisha. Kwa hivyo mama na mtoto, kile kinawaunganisha kuna upendo. Ndio maana Ezekieli naye anasema mtu anatumia mithali akisema vile binti alivyo ndivyo alivyo na mama yake. Kwa hivyo watoto wanashawishika zaidi na mama kuliko baba. Kwa hivyo baba, hata tukiwa na elimu ya Mungu aje, kwanza tunafaa tuelewe tunaoa wanawake wa aina gani. Ndio maana unaambiwa na mtu ambaye alipewa hekima na Mungu, Sulemani. Sulemani anasema apataye mke apata kitu chema, maana amepata kibali kwa Mungu. Kwa hivyo pia kupata kitu chema ambaye ni mke, ina maana hata kibali kwa Mungu ni vigumu. Hiyo ni kitabu cha Mithali 18:22. Hiyo ndio inasema. Na hapa tunaona kwamba mama kuna ushawishi mkubwa na upendo wake na uhusiano wake na watoto ni mkubwa. Kwa hivyo hii si kanisa la kwanza la nyumba lisimame, lazima mama awe mtu anayeelewa masuala ya Mungu kwanza. Lazima mama awe anaelewa masuala ya Mungu kwanza. Nabii White anaendelea kusema katika hiki kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 231, ubeti wa kwanza 231.1, anasema mwanamke anapaswa kushika nafasi ambayo Mungu alimkusudia tangu awali, akiwa mwenzi aliye sawa na mumewe, akiwa mwenzi aliye sawa na mumewe. Sasa kuna wengine wakisikia akiwa sawa na mumewe, sasa wanaona bado anaweza akafanya sehemu ya mume. Sasa waweza wakajua ni sawa, usawa gani unazungumziwa. Usawa wa mke na mume unaozungumziwa ni kwamba mume anazaliwa na mwanamke na mwanamke alitoka kwa mwanaume. Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 11:11 mpaka 12. Kwa hivyo huo ndio Ellen White anasema kwamba usawa wenu huwezi kujitegemea wewe. Mke alitoka ndani ya mume na mume anazaliwa na mke. Sasa hapo ndio mko sawa. Lakini katika masuala ya uongozi Mungu ameweka utaratibu. Sasa nisomee usikie.
11:11 Wakorintho wa kwanza. Walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana.
Ni hivyo. Kwa nini?
Maana kama mwanamke alitoka katika mwanaume, vile vile mwanaume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu.
Sasa kwa hivyo Ellen White anatueleza kwamba mke anafaa ajue kusudi lake ambalo aliumbiwa. Sasa anaendelea kusema Ulimwengu unahitaji akina mama ambao ni akina mama si kwa jina tu, bali katika kila nyanja ya neno hilo. Kwa hivyo wamama hawafai kuitwa wamama kama hawajaonyesha wajibu wao kikamilifu. Wajibu wao kikamilifu. Alafu anaendelea kusema, tunaweza kusema kwa uhakika kwamba majukumu ya kipekee ya mwanamke ni matakatifu zaidi kuliko yale ya mwanamume. Nafikiri wanawake wanaendelea kusolve hizo points kwamba majukumu ya mwanamke ni matakatifu zaidi kuliko yale ya mwanamume. Sasa anamaliza akisema mwanamke na atambue utakatifu wa kazi yake, na kwa nguvu na hofu ya Mungu atekeleze wito wa maisha yake, na awaelimishe watoto wake ili wawe na manufaa katika ulimwengu huu na wapate makao katika ulimwengu ulio bora zaidi. Ulio bora zaidi. Kwa hivyo mwanamke ako na nafasi kubwa na anafaa atambue sehemu yake, atekeleze sehemu hiyo. Na sehemu hiyo tumeona ashawishi na afundishe watoto wake ili wawe wazuri katika ulimwengu huu na ule ulimwengu ujao. Lakini vile tumetangulia kuona ni kwamba ikiwa mwanamke hamjui Mungu, basi familia hiyo kusimama inakuwa ni vigumu. Inakuwa ni vigumu. Inakuwa ni vigumu. Kuna wanawake hapa ambao waume wao hawajaungana na imani. Baadaye tutaangazia tuone wale ambao ni wacha Mungu wanafaa kufanya nini? Wanafaa kufanya nini? Kwa hiyo tuzungumzie mwanamke ambaye ni mjane kidogo. Mwanamke ambaye ni mjane kidogo anafaa naye afanye nini katika majukumu hayo. Sasa nipe kitabu kile cha Isaya. Isaya 54 nisome 4 na 5. Tunazungumzia mwanamke ambaye ni mjane. Maana hapa tumeangalia yule ambaye ako na mume. Sasa tunaangazia mjane kidogo. Baadaye tutakuja mwanamke ambaye mume wake hamjui Mungu. Mume wake hamjui Mungu, naye anafaa afanye nini? Hebu tusome.
54:5 Ayubu.
Anza ile, si Ayubu, Isaya.
Isaya inasema hivi: usiogope,
Usiogope, maana
maana hutatahayarika,
hutatahayarika,
wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena,
Maana Hutayakumbuka tena. Kwa nini?
kwa sababu muumba wako ni mume wako.
Muumba wako ni mume wako. Yaani sasa wewe unafaa umtegemee Mungu. Hapa tunazungumzia mwanamke mjane. Maandiko inasema mjane kweli kweli. Mjane kweli kweli. Hebu nipe Timotheo wa kwanza 5 anza aya ya 4. Tunazungumzia mjane kweli kweli. Yeye peke yake sasa yeye anamtegemea Mungu. Na katika kumtegemea Mungu atekeleze wajibu wake kikamilifu. Nikusoma tusikie 5:4 Timotheo wa kwanza.
Inasema hivi: lakini mjane akiwa ana watoto
Lakini mjane akiwa ana watoto au wajukuu,
au wajukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao
wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao
kwa jamaa zao wenyewe
kwa jamaa zao wenyewe
na kuwalipa wazazi wao,
na kuwalipa wazazi wao. Endelea.
kwa kuwa hili lakubalika mbele za Mungu. Basi yeye aliye mjane kweli kweli,
Basi yeye aliye mjane kweli kweli, ukisikia kweli kweli, na Yohana 17:17 inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Ina maana mwanamke anaelewa Mungu na katika kila jambo analotekeleza anahakikisha Imeandikwa, kama hivyo ndivyo Mungu anaagiza. Kwa hivyo tunaambiwa, lakini mjane kweli kweli
Ameachwa peke, basi yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake,
Ameachwa peke yake,
huyo amemwekea Mungu tumaini lake,
huyo anamwekea Mungu tumaini lake.
naye hudumu katika maombi na sala mchana na usiku.
Sasa mjane hapo ndio sasa yeye atakuwa amejenga msingi wake. Yeye ni kuomba mchana na usiku, na anahakikisha anamfuatilia Mungu na utaratibu wake. Mungu na utaratibu wake. Hakikisha watoto wao wamefundishwa na watoto wao wamemfikia Mungu, wamepata yaani uzima wa milele, uzima wa milele. Na mjane huyo kanisa inazungumziwa, ikiwa anapungukiwa anafaa aandikwe ama awekwe katika orodha ya kanisa, asaidiwe kwenye anapungukiwa. Nikusoma haya ya 9 hapo hapo.
Inasema hivi: mjane asiandikwe isipokuwa umri wake amepata miaka 60.
Sasa mjane huyo kweli kweli na amefika miaka hiyo, anafaa aandikwe. Lakini ikiwa hajafika na mwenendo wake si mzuri, huyo sasa hafai kuandikwa, hafai kuandikwa. Sasa maliza hiyo andiko.
Mstari wa 9 ilikuwa inasema hivi: mjane asiandikwe
Mjane asiandikwe
isipokuwa umri wake amepata miaka 60, naye amekuwa mke wa mume mmoja.
Lazima ajulikane kwamba alikuwa mke wa mume mmoja, ndio aandikwe katika kusaidika na kanisa, kusaidika na kanisa. Kwa hivyo maswali kipindi chake ikifika, wale mtakuwa na maswali mtauliza. Kwa hivyo wacha niende nimalize, alafu tukifika hapo tutajibu kulingana na uwezo Mungu alitupa. Sasa tunaendelea kuzungumzia mwanamke kama wakili wa Mungu katika kanisa la kwanza la nyumbani. Sasa nabii wetu anaendelea kutueleza katika kitabu ni kile tutakesha katika hicho kitabu cha Adventist Hope. Ninajua katika wanawake ambao wamefanikiwa kusoma kitabu hiki kimewasaidia sana, kimewasaidia sana katika kutunza miili yao, ndoa zao na masuala kwa jumla ya nyumba. Kitabu hiki kinasema hivi 231.2, Nabii White anaendelea kuorodhesha mambo ambayo mwanamke anafaa kuyatenda kama wajibu wake kwa nyumba. Anasema mke na mama hapaswi kupoteza nguvu zake na kusiacha uwezo wake usitumike na kuacha uwezo wake usitumike. Kwa hivyo mke hafai kukaa tu eti kila kitu ni mumewe anataka atekeleze, anafaa afanye wajibu wake. Sasa anatueleza huku akimtegemea mumewe pekee. Sasa anasema mke asiache uwezo wake usitumike, amtegemee mume wake pekee. Utu wake na utambulisho wake haviwezi kufutika na kuingizwa ndani ya utu wa mumewe. Kwa hivyo utu, yaani uwezo na elimu ambayo Mungu ameweka kwa mke iwezi ikatolewa ikawekwa kwa mume. Kwa hivyo ikiwa ifanye kazi, ina maana itafanya, na ina maana wewe si wakili, si wakili mzuri. Sasa anasema anapaswa kuhisi kuwa yeye ni sawa na mumewe, kusimama kando yake akiwa mwaminifu katika wajibu wake, huku mumewe akiwa mwaminifu katika wajibu wake. Kwa hivyo wote wanafaa waaminiane. Kazi yake ya kuwalea na kuwafundisha watoto wake inainua na kukuza haki kwa namna zote, sawa na wajibu wa wote ambao mumewe anaweza kuitwa kuutimiliza, hata kama ni kwa kiongozi, hata kama ni kuwa kiongozi mkuu wa taifa. Naam. Kwa hivyo yaani mume hata hawezi akawa kiongozi mkuu kama mke pia Hajasema, hajafanya sehemu yake. Yaani kama mke hajijui wajibu wake ni upi, mume wake kuwa kiongozi ni shida. Kwa hivyo naona sasa inaathiri kabisa. Kwa hivyo ikiwa kanisa linalodai ni kanisa la kweli, ikiwa halijui wajibu wake, basi linadhalilisha hata uongozi wa Kristo kama kichwa cha kanisa. Na kuwa vigumu mpaka watu wanaanza kudai sasa kama Kristo ndiye anayeongoza hiyo kanisa. Kwa hivyo mwanamke anafaa aelewe jukumu lake katika familia, jukumu lake katika familia. Bali nyuma tumesoma kwamba mwanamke mjane anafaa awe yeye anakesha kwa maombi usiku na mchana, usiku na mchana. Yaani mmoja anapozungumzia maombi ya mwanamke anasema ni maombi makubwa, ni maombi makubwa. Kwa hivyo familia hii isimame, maombi ya baba peke yake, hata akiwa mchungaji, awe pasta, awe nani, na mama ajui imani ya kweli na Mungu wa kweli, itakuwa ni matatizo makubwa. Tunasoma kitabu kinaitwa hicho hicho tulikuwa tunasoma Adventist Home bado. Tutasoma 266.1. Kwa hivyo wamama wale ambao mnajua Mungu, ili familia na mume wako afike mbinguni na wewe pia, basi hakikisha umechukua nafasi yako kamilifu na unaelewa majukumu yako. Nabii White anasema haiwezekani kupima nguvu ya ushawishi wa mama mwenye maombi, haiwezekani. Yaani mama mwenye maombi anasema ushawishi wake, mvuto wake huwezi ukapima. Sasa anasema yeye hutambua Mungu katika njia zake zote, awapeleka watoto wake mbele ya kiti cha neema na kuwaweka mikononi mwa Yesu, akiomba baraka zake juu yao. Ushawishi wa maombi hayo kwa watoto hao ni kama chemchemi ya uzima. Maombi haya yanatolewa kwa imani, ni tegemeo na nguvu kwa mama Mkristo. Kwa hivyo tuko katika makambi kujifundisha mambo ambayo mengine huenda hatujayajua, lakini tunaendelea kufunuliwa na Mungu ili tupate kuelewa kila mtu wajibu wake. Tukielewa hiyo, maana tuko katika harakati ya kutengeneza, kila mmoja akielewa wajibu wake, ina maana tutaweza tukakuwa na nguvu. Maana unapoangalia malaika wanaotumwa kutuwekea ulinzi, wanapenda utaratibu. Wanapoona familia yenye kuna utaratibu, basi wanajivuta karibu zaidi ili kuendelea kushawishi na kuongezea nguvu katika imani ya hao ambao wako kwa familia hiyo. Mama akiwa kama mstari wa mbele katika masuala ya kanisa la nyumbani, katika masuala ya kanisa nyumbani. Ningependa kuzungumzia mama ambaye ako na mume ambaye hajaamini. Mume hajaamini. Maana hapo ndio tuko. Sasa nipe kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7, nisomee aya ya 15 na 16. Mama ambaye ameamini kweli lakini mume wake hajaamini, anafaa afanye nini?
Lakini yule asiyeamini akiondoka,
Lakini yule asiyeamini akiondoka, Umeanzia ngapi?
aondoke. 15.
Endelea.
Na aondoke. Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki. Lakini Mungu ametuita katika amani,
Mungu ametuita katika amani, kwa maana
kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamwokoa mumewe?
Wewe mwanamke Wajuaje kama utamwokoa mumeo?
Au wajuaje wewe mwanaume kama utamwokoa mkeo?
Kwa hivyo hapa kila mtu ako na wajibu wake, lakini sasa tunazungumzia mwanamke, mwanamke tunazungumzia. Kwa hivyo mwanamke ambaye ameamini anafaa aende achane na ndoa, anafaa aende achane na ndoa, ama anafaa afanye nini? Na ndoa, kile tunajua ni kwamba Mungu alipoanzisha mpango wako hukuwa wa kuachana, ilikuwa idumu milele. Ndoa ya wenye wameoana, mpango wa Mungu ni kwamba wasiachane, wasiachane. Lakini kwa sababu ya ugumu wa watu, unajua kama vile watu walikuwa na mioyo migumu wakapewa nyama, na katika ndoa hivyo ndivyo ilikuwa. Mpaka Musa akawaruhusu wale wapeane talaka kwa sababu walikuwa na mioyo migumu. Na watu walipokuwa na mioyo migumu katika tamaa ya vyakula, wakadai nyama, ilibidi Mungu aruhusu, lakini Mungu hukuwa ni mpango wake kwamba mtu atumie nyama. Sasa tunazungumzia mama ambaye ni Mkristo na ameoleka na mume ama amejipata kwa mume ambaye hajaamini. Sasa tutasoma kitabu, tutasoma hapa nukuu kama tatu hivi zinazoelezea mama huyu kile anafaa kutenda, kile anafaa kutenda. Tunasoma hiyo kitabu AH 348.2, Adventist Home 348.2. Mama wetu aliletewa mambo kama hayo ili apeane ushauri, lakini unaposoma kwa Biblia ni kwamba si mpango wa Mungu ilikuwa. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo, Mathayo 19, nisomee aya ya 3 mpaka aya ya 5. Tutasoma katika roho ya unabii, tunasoma AH 348.2 kwa wale ambao hawakuipata. Sasa soma hii Mathayo kwanza, tuangalie na Biblia, baadaye ndio tukuje sasa kuangazia roho ya unabii vile nao inaelezea. Mathayo 19:3, nisomee mpaka 5.
Inasema hivi: basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu,
Wakamwendea Kristo wakamjaribu,
wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Kuna yaani ni halali mke, yaani mume amwache mkewe kwa kila sababu? Amesemaje?
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
Hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe,
Ataambatana na mkewe,
na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
hao wawili watakuwa mwili mmoja. Endelea.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Kwa hivyo ilikuwa si mpango wa Mungu watengane. Soma 8.
Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi.
Unaona? Kwa hivyo huko mpango wa Mungu kwamba waachane, kwamba waachane. Sasa tunazungumzia mke ambaye ni Mkristo halisi na ako na mume hajamwamini. Nabii White alipewa mafunuo haya katika sura hiyo. Nafikiri kila mtu amefika katika nukuu ile yenye nimetoa Adventist Home 348.2. Nabii White anasema, je, mke Mkristo anapaswa kumwacha mume asiyeamini? Hiyo ni subtopic. Alafu anasema, nimepokea barua kutoka kwa kina mama wakielezea changamoto wanazokabiliana nazo nyumbani na kuomba ushauri wangu. Mojawapo ya visa hivi vitatosha kuwakilisha vingine vingi. Kwa hivyo anasema wazo hilo linaweza likatumika kuwakilisha visa vingi vinavyowakumba wamama. Sasa anasema Mume na baba wa familia si mwaminifu, si mwamini. Mume na baba wa familia si mwamini, na mambo yote yanafanywa kuwa magumu kwa mama huyo katika kuwaleta watoto wake. Kwa hivyo anaweza kwamba mume anashawishi ama analeta changamoto katika mama mwenye amemwelewa Kristo kuwaleta watoto kwa Kristo. Sasa nashauri mume ni mtu asiye na hofu ya Mungu, mwenye lugha chafu na ya matusi kwake, naye huwafundisha watoto kutojali mamlaka yake. Yaani mume anafuta watoto katika maadili yake, wasijali nafasi ya mama, watoto wasione kama mama ni kitu, ijapokuwa mama anamuelewa Kristo. Sasa anasema anapojaribu kusali nao, mume huingia na kupiga kelele kadri ya uwezavyo, huku akianza kumtukana Mungu na kutoa maneno machafu nje ya Biblia. Kwa hivyo kuna wamama wako katika sehemu hiyo kipindi hiki, yaani yeye ameamini ukweli huu, lakini mume wake ni mkaidi. Vile mmoja anaelezea kipindi hicho aliletewa ripoti. Kwa hivyo wale walikuwa kipindi kile bila hata maandiko yanasema kwamba yaliyokuwa ndiyo yatakayokuwa. Kwa hivyo ndio yanaendelea leo hii. Kunao wako katika familia kama hiyo. Napoanza kuomba sasa, mmekaa mmetulia, ndio mmeanza kuchambua neno, anaingia sasa, amekunywa, anaanza kupiga nduru, akileta sarakasi zote. Najua maombi haya ambayo yanazungumziwa hapa kwa mama, kama mimi pia maombi ya mama yangu japokuwa kwa Kisii, maombi yake ndiyo yalinifanya nikaanza kusimama kuhubiri. Maombi yake ndiyo yalinifanya kwa njia gani? Nilikuwa ninasoma shule ya day school. Nilipokuwa ninaamka kila asubuhi saa 10 ama saa 11 nikienda shule, nikifika kwa nyumba yake nje nasikia anaomba kwa nyumba. Lakini ninapofika shule ninapata wanafunzi wale ambao tunasoma na wao wanatekeleza mambo ambayo hayajawaleta shule. Hayajawaleta shule. Na hilo lilitendekea wakati nilibadilisha shule, sasa huo ndio nilipata vituko hivyo. Mimi nilikuwa nimeanza kusoma Biblia nikiwa class 4. Nilianza kusoma kale ka Biblia kadogo, wazungu walituletea kipindi hicho, ilikuwa mwaka wa 2004. Sasa mimi nilikuwa nasoma hapo kwa Biblia. Nilikuwa nasoma soma nasoma soma. Sasa nilikuwa naelewa na kanisa, sikuenda kanisa kwa miaka yote mpaka nimalize kidato cha 4. Sikuenda kanisa. Nilikuwa naenda makambi kama haya siku ya kumaliza. Tena nakaa huko, maana makambi ilikuwa inafanywa sehemu fulani, mahali lami imepita. Sasa mimi naenda nakaa katika ile mabati iliyowekwa lami, naangalia kwa huko chini. Sasa mimi kile ambacho Mungu aliniongoza ni kwamba nilikuwa natafakari kila jambo lilikuwa linaendelea kwa kanisa, nijue limeandikwa ama halijaandikwa. Niliposoma pale kwa Biblia nikasoma nikasoma, baadaye nikaanza kusoma hii ya mama huko, ilikuwa ya Kikisii. Sasa hiyo nilikuwa nimepata nuru ya Mungu na nimepata elimu ya Mungu kidogo. Na nilikumbana na ile andiko la Ezekieli 3:17 inasema ukiwa unajua kweli na ukipata mtu anatenda maovu na usimwambie, basi utahukumiwa sawa sawa na yeye, maana kumwambia. Sasa hiyo ilipobadilishwa shule na mama, tulisikia naomba. Nilipoenda hiyo shule nyingine form 2 sasa. Hiyo asubuhi na mapema kufika kwa darasa, baadaye nipate watu wanasoma, watu wanafikiria hakuna watu. Hiyo ni wiki ya kwanza. Kumbe taa watu wamefika, wamezima taa, wanaendelea mambo ya uzinifu. Hayo ndio yalikuwa. Kwa hiyo wiki ya kwanza niliyoingia nikasononeka, nikasema sasa hii nitarudi niende shule nyingine, nikaacha. Nikaanza kukioji katika hiyo wiki ya kwanza. Sasa nikiendelea kukioji, Ninaendelea kukumbuka vile mama nilipita asubuhi na mapema saa 10 ama saa 11 ninasikia akiomba kwa nyumba. Sasa nikaanza kujiuliza, hao wengine je, mama zao wanawaombea hivi na wanakuja kufanya hivi? Sasa nikaanza kusema hawa nikiwaacha ina maana nitapata hukumu kulingana na kile nilisoma. Sasa ilibidi niseme hawa lazima niwahubirie. Ilibidi niamue hivi. Na nikaenda kwa nikauliza kiasi ambaye alikuwa ni tunaweza sema kiasi prefect kama monitor. Nikamuuliza wale ambao wanafanya mahubiri wao wanafanya nini, wanafuata mwelekeo gani? Akaniambia utaenda kwa head boy ili akuandike kwamba siku fulani wewe ndio utakuwa. Sasa mimi nikavumilia hiyo mpaka siku ya Alhamisi. Alhamisi nikasema wacha niende nimwambie, maana Monday ndio nitakuwa na break, wacha nimwambie sasa mimi ndio nitahubiri. Na hizo siku zote sasa mimi niliona hao kama ni maadui, hata siwataki kukaa na wao. Sasa ilikuwa mimi nakaa kwa kilasi peke yangu, kama ni break naenda nakaa peke yangu separate. Sasa ilipofika hiyo nikipeleka ripoti kwamba nitahubiri, huyo aliniuliza, wewe vile tunaona tangu ukuje tunakuona umenyamaza, unaweza ukasimama mbele ya watu uongee? Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kuanza kuhubiri, na tangu siku hiyo sijawahi kuwa na uoga wowote kusimama mbele ya watu. Maana ilipofika nilipewa nafasi. Nakwambia hizo siku zingine tulikuwa na pastor siku ya Jumatano, lakini walimu hawakuhudhuria na watoto hawakuwa yaani na haja sana. Niona kama tu wanafanya vitu tu kama kimchezo mchezo. Lakini hiyo siku mimi nilihubiri kwa parade na walimu wote walikuwa. Nakwambia nilihubiri, na kuanzia hapo ndio nilipewa idara ya kusimamia mambo ya usafi, na baadaye nikapewa nisimamie darasa sasa, nikawekwa sasa kama prefect kwa darasa hili. Sasa hapo ndio Mungu alianza kunitumia. Nikahubiri mpaka nilipotoka shule ya form 4, mimi ndio nilikuwa nahubiri kila siku tukiwa Kabareti, mimi ndio mwalimu anasema nihubiri. Sasa hiyo nilifanya nikaanza kujua Mungu, kumbe Mungu ndiye sasa ameanza kunitumia. Nikaanza kujua haya mambo si mimi ninatenda. Hiyo ni Mungu. Nilipomaliza form 4 nikasema sasa lazima nitaenda kanisa nitangaze ujumbe wa Mungu sasa. Na hivyo ndivyo nilianza kutekeleza mambo ya kuhubiri Mungu mpaka leo hii. Kwa hivyo maombi hayo yenye tunasema ya mwanamke, maombi ya mama yangu ndio yalinitia nguvu pamoja na zile kweli nilikuwa nimesoma kidogo. Hayo ndio yalinifanya nikasema siwezi rudi nyuma, lazima nisimamishe kile ambacho niko nacho. Sasa kwa sababu tunaona muda umeenda, hapa tumeona mume ambaye hajaamini vile anatekeleza mambo kwa nyumba. Sasa mke anashauriwa aje? Anashauriwa aje? Hapa tumesoma kwamba mume huyu anakuja anatukana, hata anatoa maneno mabaya kuhusiana na Biblia. Amekataa tamaa kiasi kwamba maisha yamekuwa mzigo kwake. Kwa hivyo mama sasa amekata tamaa. Amekuwa na hamu kubwa ya kufanya kazi katika shamba la mizabibu la Bwana, na ameweza kuwa huenda ingekuwa bora kuiacha familia yake badala ya kubaki huku mume na baba akiendelea kuwafundisha watoto kutomheshimu na kutomtii. Kwa hivyo huyu mwanamke sasa ameanza kufikiria atoke kwa hiyo familia. Anatamani akae katika shamba la Bwana, lakini anaona heshima yake na nafasi yake kwa familia haipo. Sasa ukisoma hiyo noti inasema, katika hali kama hizo, ushauri wangu ni huu. Sasa huu ndio ushauri Mama White anapeana kwa wale wake ambao wanamcha Mungu na wanataka kusimamisha familia zao.
Sasa nasema ushauri wangu ni huu. Enyi akina mama, hata mkikabiliwa na majaribu gani, iwe ni umaskini au majeraha na maumivu ya moyo yatokanayo na tabia ya ukali na utawala wa kimabavu wa mume na baba, msiwaache watoto wenu, msiwaachie ushawishi wa baba asiyemcha Mungu. Kazi yenu ni kupinga matendo ya baba huyo ambaye inaonekana anatawaliwa na shetani. Kwa hivyo wamama, mnataka kupeleka ujumbe, na tulisema makambi ni kujifundisha kupeleke. Kuna uwezekano wewe usiwe katika familia kama hiyo, lakini kuna wale wanapatana wako katika changamoto kama hizo. Kwa hivyo tunafaa tuwatie moyo na kuwashauri kulingana na vile tunashauriwa na maandiko pamoja na roho ya unabii. Kwa hivyo tunaambiwa mama huyo anafaa apige hayo tabia zake, maana ni shetani amemtumia ama amemwingia. Sasa inaendelea kusema katika hiyo 349.1 anasema, onyesha mfano hai wa kujizuia. Najua unakabiliwa na majaribu, lakini inawezekana kuonyesha roho ya kushawishi na kuongoza badala ya ile ya kuongoza badala ya ile ya kufuta au kulazimisha. Kila kitu, yaani kila siku, mumeo anahitaji kuona mfano hai wa subira na kujizuia. Kwa hivyo tunazungumzia wamama ambao wako katika hali hiyo. Kwa hivyo kila siku mume huyo ambaye ni mkaidi anafaa aone mfano ulio hai kwa huyu mama ambaye anajiita Mkristo wa kweli na amejua imani ya kweli. Mfano huo wa kujizuia. Jitahidi sana kumpendeza. Kwa hivyo hata anasema unafaa kumpendeza tena. Anasema unafaa kujitahidi kumpendeza, lakini usikubali kuacha hata kanuni moja ya kweli. Kwa hivyo hapa mama ambaye ni Mkristo wa kweli, kwa hivyo lazima sasa uende chini zaidi ya miguu ya Kristo ili upate elimu hiyo na hekima hiyo ya kukabiliana na mume wa aina hii. Na mume wa aina hii. Sasa inaendelea kusema 349.2 anasema Kristo anahitaji utu wako wote katika utumishi wake, moyo, nafsi, akili na nguvu. Unapompa kile anachokuomba, utamwakilisha yeye kupitia tabia yako. Mruhusu mumeo aone Roho Mtakatifu akitenda kazi ndani yako. Kuwa mwangalifu na mwenye kujali, mvumilivu na mwenye ustahimilifu. Usimlazimishe kukubali kweli. Ndio tulisema kwamba ukipata mume anataka nyama na wewe uli, namwambia sasa sikupikii. Baadaye tutafika hapa, najua mko na maswali, tutafika tu hapo. Ngoja nimalize. Usimlazimishe kukubali kweli. Tekeleza wajibu wako kama mke anavyopaswa kufanya, kisha uone kama moyo wake hautaguswa. Upendo wako kwa mumeo usipungue wala kuondoka. Mfurahishe kwa kila njia iwezekanavyo. Usiruhusu imani yako ya kidini ikutenganishe naye. Nafikiri mnaendelea kudigest hizo points kwa mama. Anamaliza anasema, mtii Mungu kwa moyo wote na umfurahishe mumeo popote unapoweza. Sasa utafanya aje? Utatii Mungu aje na umfurahishe mumeo ambaye anakuja akipata mnasoma Biblia. Anaanza kuwatia mateke huko. Eh? Sasa hii mambo ni marefu, sijui kama mtamaliza. Ngoja nimalize. Ngoja nimalize, nisome nukuu mbili nimalize. Anaendelea kueleza. Kwa hivyo hapo Kweli, Wakristo wa kweli sasa ndio tunazungumziwa. Anaendelea kutueleza kwa chini katika hiyo kitabu bado. Ndio ninasema kitabu hiki, ikiwa mama anataka kukaa na familia yake vizuri, hiki kitabu unafaa ukisome, na ikiwezekana kama mume wako pia anakubali, msome pamoja. Kitabu hiki ni kizuri sana. Kitabu hiki mimi nilikisoma kuanzia mwaka wa 2019 na mke wangu kabla nimuoe nilimpea kitabu hiki mwaka mmoja akasoma, ndio tukakuja kuoana baadaye. Kwa hivyo kitabu hiki ni kitabu kizuri, ni kitabu kizuri, mkikisoma na kwa kuomba kitawasaidia sana. Sasa wewe nimalize, niondoka hapo. Anasema acha wote waone kwamba unampenda Yesu na kumtumaini yeye. Kwa hivyo hapa sasa ameanza kuzungumzia maadui. Wewe sasa kama ni Mkristo wa kweli, ukionyesha tabia mbaya kwa huyu mume, maadui sasa wataanza kuona Ukristo tofauti. Sasa anasema wacha wote waone kwamba unampenda Yesu na kumwamini yeye. Wape mumeo na marafiki zako, wale wanaoamini na wale wasioamini, ushahidi kwamba unatamani waone uzuri wa kweli. Kwa hivyo unafaa au marafiki wako kama anakuja na wao na wengine wenye wanamfanya hata awe na hiyo tabia. Sasa unafaa uwape heshima yao na uonyeshe kwamba unataka wote waone ukweli uzuri wa ukweli hiyo yenye mwanao. Lakini usionyeshe ile hali ya wasiwasi na mahangaiko yenye kuleta uchungu ambayo mara nyingi huharibu kazi njema. Huharibu kazi njema. Kwa sababu muda umeisha, wacha nimalizie na hii inafuata. Baadaye nitasoma andiko moja nimalizie. Kwa sababu mpaka kwenye tumefika, nafikiri kwa wale mmefuatilia, umeona sehemu ya mama vile ilivyo kuu na iliyo na ushawishi mkubwa katika familia na kanisa la kwanza katika shamba la Bwana. Sasa ukisoma hapo hapo 249.4 inasema kamwe usiruhusu maneno ya lawama au ya kutafuta makosa yasikike masikioni mwa mumeo. Wakati mwingine unapitia katika hali ngumu, lakini usizungumzie majaribu hayo. Ukimya ni ufasaha. Maneno ya haraka haraka yataongeza tu kutokuwa na furaha kwako. Kwa hivyo, yaani ukiwa na maneno ya kusumbua yanaendelea kukufanya usiwe na furaha. Usiwe na furaha. Sasa namaliza anasema uwe mwenye uchangamfu na furaha, lete mwangaza mwingi iwezekanavyo nyumbani mwako na uzuie vivuli. Acha miale angavu ya jua la haki iangaze ndani ya vyumba vya hekalu la nafsi yako. Ndipo harufu nzuri ya maisha ya Kikristo itakapoingia katika familia yako. Hakutakuwa na tabia ya kukaa ukifikiria mambo yasiyopendeza ambayo mara nyingi hayana kweli wowote ndani yake. Hayana kweli wowote ndani yake. Kwa hivyo ukisoma hapo chini, ukisoma 350 anasema kwamba hakikisha kwamba sasa wewe umepata majukumu mara mbili, majukumu mara mbili ya kuokoa mume wako na watoto wako mpaka uwafikishe kwa Kristo, na umwambie kwamba niko hapa na wale ulionipa, niko hapa na wale ulionipa. Kwa hivyo mke ako na sehemu kubwa kwa familia. Sasa nisomee Petro wa kwanza 3:1 nimalize. Kwa sababu ya muda sasa tutaenda mambo mengi, nafikiri tumeelewa kama mwanamke ameelewa sehemu yake. Petro wa kwanza 3:1, soma hilo tumalizie hapo.
Nasema kadhalika ninyi wake
Kadhalika ninyi wake
watiini waume zenu Kusudi ikiwa wako wasioliamini neno,
Ikiwa wako wasioliamini neno,
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno,
hata achia hapo.
pasipo lile neno.
Kwa hivyo hapo tunaona mvuto, na vile tuliona na Biblia inasema ushawishi wa mwanamke unafika hata milele, yaani uko na nguvu zaidi. Kwa hivyo katika mvuto, katika mavazi, katika utendaji, watoto watakuwa wenye kumjua Mungu na wenye kutekeleza wajibu wa Mungu. Leo wanawake wote wanavaa trouser, maana mama zao ndio walianza kuvaa. Sasa hata mume ukiwa na Mungu anza kuwasomea mafungu, endelea kuwaombea, inakuwa ni ngumu. Inakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo dunia hii kuharibika, ukifuatilia unapata shetani anatumia mwanamke kwa njia kubwa. Lakini mwanamke akimjua Mungu, shetani atapenduliwa kwa haraka. Kwa hivyo hapo ndio ningependa kumalizia ili tuingie katika kipindi cha maswali, wale wako nao wapate kuuliza. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu uliyemuumba na nchi na vyote vilivyoko. Tumekuja mbele zako, tunashukuru maana unaendelea kujifunua kwetu na kutuonyesha wajibu wa kila mmoja wetu. Endelea kutufundisha na utupe moyo na hekima na utuongezee roho wako ili endelea kutufunulia kule ambako bado hatujapata nuru hiyo. Tumezungumzia wamama kama mawakili wako, tunaomba kwamba utujalie na uendelee kututia nguvu na utusimamishe ili tupate kuonyesha nguvu hiyo ambayo umeonyesha kwa maandiko tuko nayo pasipo kujua. Endelea kututumia kila mmoja wetu na utufahamishe kila mmoja wetu jukumu lake, ili tutakapotekeleza tukamilishe mwili wa Kristo ambao ni kanisa lake takatifu, ili tuwe na uzima ule ambao umetuandalia. Haya yote tumeomba tukiamini kwamba utatenda, ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Asante sana mtumishi Geoffrey Mbaka kwa ujumbe huo mzuri. Natumai ya kwamba tumeweza kubarikiwa.